Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kama ilivyo kawaida yetu ni kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Nayo taarifa kutokea makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo taarifa hiyo inasema kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka amemtaka mkandarasi wa ujenzi wa mradi wa Machinga Complex unaoendelea kujengwa katika eneo la Bairodi jijini Dodoma kukamilisha ujenzi huo kabla ya Machi 13 mwaka 2022. Kauli hiyo ameitoa Januari 13 mwaka 2022 baada ya kutembelea mradi huo, ambapo amesema mradi huo unatarajiwa kukabidhiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ikiwa kama zawadi ya kutimiza mwaka mmoja tangu waingie madarakani.
Kwa hiyo sikuona kama ni sahihi tujenge mabanda ya wamachinga temporarily kwenye eneo ambalo tunabeba uso wa nchi. Kwa mkurugenzi, unachokifanya hapa ndio kinapaswa kishowcase kwamba hebu tukajifunzeni pale. Na ndio maana hata kule nyuma niliwaambia madiwani, mwenda kujifunza kwa watu ambao wanatamani kuja kwenu. Maki miradi mlionayo hapa ni watu wanakuja kujifunza. Jiji linalomiliki mahoteli mazuri, stendi nzuri, Chinangali paki nzuri, na tunaenda kuwa na soko ambalo nchi hii nzima, halmashauri ziko ngapi? Tukimaliza mradi huu wa machinga, halmashauri 184 watakuja kujifunza hapa, wedha kwa kupenda, hata kama ni kwa kimoyomoyo, kwamba jiji la Dodoma wamekamilisha mradi mkubwa wa wafanyabiashara wadogo wadogo, na naamini kwamba mradi huu wai tarehe 17 mkandarasi hiyo inabidi uimaka. Kwa nini tarehe 17? Tarehe 17 Machi 2022 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atakuwa anatimiza mwaka mmoja toka alipokuwa akabidhiwa dhamana ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkoa wa Dodoma, jiji la Dodoma. Hiyo siku ya tarehe 17 kutakuwa na mafanikio mengi yatakayoelezwa. Watu wataongea kwenye TV, kwenye redio, majarida, makala, magazeti. Lakini sisi viongozi wa mkoa na viongozi wa jiji tulisema tutafute kitu cha tofauti. Tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais, tutakachomzawadia ni kuwa na Machinga Complex ya mkoa wa Dodoma ya kisasa. Na kwa nini ya kisasa? Hii ni machinga ambayo ita accommodate makundi yote ya Watanzania. Na ndio maana hata kina mama wanaonyonyesha lakini machinga watakuwa na eneo maalum kwa ajili ya kuwanyonyesha watoto wao. Mama ntilie wa hapa sio wale mama ntilie wa kuni na mkaa, ni mama ntilie watakaokidhi mahitaji ya sasa kwenye upikaji. Ategemee mama ntilie wa hapa macho yao mekundu kesho ambiwe ni mchawi. Kwa hata kama kuna mtu huko ajui namna ya kutengeneza jiko lake vizuri, akija akimuona mama ntilie wa hapa anaenda kujifunza namna ya kutengeneza jiko la nyumbani kwake. Lakini ni eneo ambalo tunategemea litakava mahitaji yote ya makundi ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Na pia mtazamo wetu kwenye matumizi ya 10% kwamba tunaweza tukafanya kitu kingine kizuri zaidi kwenye 10% ya mapato na 40%. Kwamba ukiitafuta 40% ya jiji la Dodoma imefanya nini? Kwambia nenda kwenye soko letu ukaangalie. Kwa hiyo hakuna namna yoyote mkurugenzi, usitembee kifua mbele we na wenzako pride ya huu mradi. Na ndio niwaambia pateni muda, zungumzeni, waelimisheni watu. Sasa kwenye swala la machinga, viongozi wa machinga nimeona hapa. Sasa kwa niaba yenu, kwa sababu nyie mko hapa, machinga yeyote ambaye atawasilisha taarifa za udanganyifu kwenye mradi huu akajisajili Anthony Mtaka, alafu Mtaka Anthony, alafu John Mtaka, alafu John Anthony, tukimbaini complete to blacklist kukaa kwenye site kabisa kabisa, hautakaa hapa. Ona nani uko wapi mwenyekiti? Na mwingine yuko wapi?
Katibu wangu.
Na mwingine yuko wapi? Kwa mnisikilize hapa.
Tulisajili machinga 3,000, mkafanya usanii wakapatikana machinga 6,000, tukaenda kwenye kuhakiki tukawapata 3,400. Si ndio? Eneo hili mtakaa bure. Akatokea machinga akaenda kule mtaani akadanganya kwamba mimi na frame huku, akalipwa pesa ya mwezi, pesa ya mwaka, yakachukua viatu vyake akaendelea kutembeza mjini. Tukikubaini completely unaondoka kwenye eneo hili la mradi. Kwa ni waombe sana muweze kuzingatia uaminifu na muelezane. Hapa ni eneo ambalo litakuwa ni la kisasa sana kwenye teknolojia. Kila machinga na kidole chake, sio jina tu, na kitambulisho chake cha taifa na taarifa zake zote. Hapa ni mahala ambapo tunasema vijana wetu, kina mama, kina baba wanahangaika juani, hawana pa kuanzia. Unaanza. Tutakuja kwenye mazungumzo, hivi machinga akapa kwa muda gani a graduate aende kwenye hatua nyingine? Kwa sababu machinga mnajua kila mwaka wanazaliwa, darasa la 7 wanamaliza, form 4, form 6, certificate, diploma, degree, wengine hata shuleni hawaendi. Sasa hao wote tunataka waje. Lakini endelee kuwatoa hofu. Huu ni mradi wa kwanza. Tutajenga senta nyingi Dodoma. Lakini lazima mtu anayekuja hapa awe na akili ya kujua kwamba tunataka mtu akue biashara, aseme mimi nilianzia pale by road na leo ni mfanyabiashara niliyefanikiwa. Kwa ni waombe wamachinga wote wawasilishe taarifa sahihi na viongozi wetu msaidie kulifikisha hilo kwa wenzenu. Na machinga atakayewasilisha taarifa zenye udanganyifu atakuwa blacklisted. Kiswahili cha blacklisted ni nini? Ataondolewa kabisa kabisa kufanya kazi hapa. Tunamwalika kwenye kitabu cheusi cha kuja kufanya majukumu yake hapa. Toeni ushirikiano, toeni mawazo, na milango iko wazi kwenye kuboresha mawazo ya namna ya kufanya kazi hapa. Yapo maeneo hapa ambayo watu watakuja hapa lakini watalipia. Moja, provision ya mabenki. Mbili, nyama choma. Lakini naona eneo la nyama choma kubwa sana. Tutaangalia pia namna ya kupunguza ili tuongeze idadi ya machinga. Tutaona namna ya kupunguza. Eneo la nyama choma kubwa sana. Tunahitaji tu accommodate zaidi vijana. Kule kwenye nyama hata tukibanana viti kwenye meza kule watu watakula tu mishikaki na kuchoma nyama. Lakini naamini kwamba tumezingatia vitu vyote vinavyoleta watu hapa. Ya kwamba vitu vyote, na hapa tutafunga kamera, taa, masaa 24 hapa biashara inafanyika, kutakuwa na kituo cha polisi, ofisi ya machinga, mkitaka kupewa mikopo, ukumbi wa mikutano kwa ajili ya semina za wajasiriamali, benki zote ziko hapa, afisa mikopo atakuwepo, idara ya biashara ya jiji, mkuu wa idara anaweza kukaa kule, maafisa wake wakawepo huku ili kusiwe na usumbufu wowote. Kutakuwa na vitambulisho vya machinga vya taifa, lakini kutakuwa na kitambulisho cha machinga kwa jiji la Dodoma na taarifa zake zote hapa zinapatikana, na kituo cha polisi na vitu vyote vya security, na hata daladala watakuwa na sehemu yao hapa kwa ajili ya abiria kupanda na kushuka. Hii ninyi mfanye biashara yenu kwa amani sana. Mawazo ya uendeshaji hapa bado yako wazi nyinyi wenyewe kuweza kuyatumia. Yote haya niyahitimishe kwamba ni mradi ambao tunatarajia kuutoa kwa Mheshimiwa Rais tarehe 17. Kwa hiyo badala sisi kufanya vipindi, Mheshimiwa Rais ametusaidia kwenye miradi yetu ya maji, ya elimu, ya afya, ya umeme, tunataka tuende kwenye kutenda. Mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais, kundi la wamachinga, kundi ambalo alipenda sana, kundi ambalo wakati wote anaona namna gani tunaweza tukashirikiana sisi viongozi wa chini kuona tunawalea machinga hawa. Basi Dodoma jiji wanatoa mradi mkubwa kama sehemu ya kumbukumbu ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais, na vijana wote wa jiji la Dodoma ambao ni machinga waichukue kama zawadi kwamba hiki ni kitu kikubwa, na tutaendelea kuendelea kubuni. Mwaka wa pili wa Mheshimiwa Rais tutakuwa na nini? Mwaka wa tatu Mheshimiwa Rais tutakuwa na nini? Kama alivyosema Rais, tutakuwa na miradi ile ya ujumla. Ile ambayo Mheshimiwa mkurugenzi wanasema Mheshimiwa Rais ametupa hela za hiki, za hiki, za hiki. Lakini wewe mwenyewe tukikusimamisha pale mbele ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, na sisi wenyewe jiji la Dodoma hapa kama mkurugenzi ambao umenipa dhamana, tumefanya hiki na tuna kidedicate kwenye uongozi wako kwa mwaka mmoja, kwa miaka miwili, kwa miaka mitatu. Kwa pia milango iko wazi nyewe wenyewe kuendelea kubuni kwamba hivi mwaka 2023 Mheshimiwa Rais anapoenda mwaka wa pili, sisi kama mkoa tuna dedicate nini? Na tungehitaji tuweze kutengeneza hiyo kacha kwamba huu ni mkoa wa kutenda. Tunatenda tu. Kama leo tutakuja kuprofile miradi basi.
Na baada ya hapo Mafuru na timu yako endelea kudigest na timu ya biashara, fanya biashara wako hapa namna gani mnafanya, na wewe mwenyewe sasa own, songa mbele na this work with pride kwa umefanya kitu kikubwa, na hii ndio heshima. Rais amekupa dhamana na wewe sasa una showcase matokeo.
Mradi huu ni mkubwa wa bilioni 7 point. Hiyo bilioni 7 haijatoka serikali kuu. Lazima tulifahamu hili. Hii bilioni 7 ni mapato ya ndani ya jiji la Dodoma. Tunaposema kutumia 40% kuleta maendeleo, hili ndio tunalolieleza kwamba tunasubiri labda kila mradi mkubwa fedha zitoke serikali kuu, lakini katika hili liwe mfano. Kama hii Machinga Complex inajengwa kwa mapato ya ndani ya jiji, hii ndio ile kauli ya viongozi wetu wanaposema fedha tunazokusanya kwenye mapato ya ndani ya halmashauri yatumike kuleta maendeleo kwenye halmashauri. Katika hili jiji wanapaswa kupongezwa sana. Ndio maana nikasema hili ni funzo. Yawezekana ikaonekana kwenye vyombo vya habari ukasema kwamba kwa sababu Dodoma ni makao makuu basi wamepelekewa fedha za kujenga sehemu ya wamachinga. La hasha. Hii ni kutumia 40% ya mapato ya ndani, wanaweza kuanza mradi. Actually wanaanza mradi wa bilioni 7 na zaidi. Ina maana kwamba baada ya muda wakiendelea kukusanya wanakwenda kukamilisha hii complex yao ya kisasa, na kama tunavyoiona yani inapendeza, lakini kwa uwezo wao, kwa mapato yao ya ndani. Kwa hiyo halmashauri zetu nyingine za mkoa wa Dodoma ziige mfano huu. Tuwe na miradi ya 40% yenye tija ambayo inaonekana kabisa kwamba hizi fedha thamani yake inaonekana na inakwenda kutatua changamoto za wananchi moja kwa moja. Katika hili jiji niwapongeze sana.
Tuna lengo la kuwa accommodate, kuwaweka wamachinga 3,000, lakini kuna flexibility ya kuongeza wengine iende mpaka 5,000 kwa sababu kama viliona eneo ni kubwa na kuna design nyingi. Alikuwa anaongea katibu tawala hapa, zile stalls zina capacity kubwa ya ku accommodate zaidi ya mtu mmoja. Kwa hiyo ambacho vile vizimba kama ambavyo tumekubaliana kwenye kikao cha ndani, tunaendelea kusajili wa machinga wote kwa njia ya kielektronic ili wale tulioanza nao 3,000 wa mwanzo wawe wa kwanza kuingia kwenye eneo hili. Sisi kama jiji ambacho tunaweza kuhakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pesa tunayo, tumetenga kwenye budget, tunamsimamia mkandarasi ili akamilishe kama tulivyokubaliana by tarehe 17 Machi atukabidhi mradi ili tuanze kuoperate. Tutakachokisimamia ambacho ni muhimu kuliko vyote ni kwamba tutahakikisha yoyote anayefanya kazi hapa ni mtu anayestahili. Hii mambo ya kujipachika kufanya nini, ndio maana tunakwenda kwenye mfumo wa kielektronic. Kama tulikuregister wewe ni Joseph Mafuru, maana yake tunategemea Joseph Mafuru ndio atakuwepo kwenye eneo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa toka tuanze hatujapata changamoto yoyote, tupo kwenye time. Mkandarasi hajawahi kulia, tushamlipa milioni 841 tayari kwa ajili ya kuendelea na kazi hii, na tumemwambia akiraise certificate immediately kwa sababu hela tumezitenga zipo ili tukimbizane na mradi huu tukamilishe kama tulivyokusudia. Tuna imani mradi huu ukikamilika, Dodoma itakuwa safi na hatutakuta mtu barabarani, kwa sababu ili eneo tumelitafuta pamoja na wamachinga wenyewe. Tulikaa wote kwenye vikao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulivyotuita, tumetembea Dodoma nzima. The best site ambayo ilichaguliwa ni hii ambayo tulionayo. Kwa hiyo hii ni zao la vikao vya wamachinga na wataalamu wa jiji na mkoa. Kwa hiyo hatuamini kama mtu atakuja kuambia mradi umekamilika wa bilioni 7.5 atuambie mimi narudi mjini. Hapa pia ni mjini. Kwa hiyo tunaamini wote tutafanya kazi kwenye eneo hili.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.